Nambari 11, al-ihsanu biwalidayhi wa ihtiramu ahlihi. Mwanamke anatakiwa awafanyie wema wazazi wa bwana wake na awaheshimu watu wa bwana wake. Katika makosa makubwa ambayo tunayoyafanya kwenye majumba yetu ni wake zetu kutokuwafanyia wema wazazi wa waume zao na kuwafanyia wema watu wa waume zao. Hili ni jambo ambalo kisheria wanatakiwa walifanye. Fazauju yuhibbu walidaihi wa ahlahu, mume anawapenda wazazi wake wawili, lakini pia anawapenda watu wake, anawapenda jamaa zake. Wayuhibbu an yara min zaujatihi dhalika, na anapenda ili jambo pia alione kwa mkewe. Mume anahitaji amuone mke wake anamuheshimu baba yake, anamuheshimu mama yake na anaheshimu ndugu zake. Analipenda hilo jambo mume alione kwa mke wake. Wa hadha aqrabu turuki likasbi qalbihi, na hii ndiyo njia ya karibu kwa huyu mwanamke ili aweze kuuteka na kuuvuta ule moyo wa mume wake, azidishe mapenzi na mahaba kwake. Fatakumu bihaqi walidayhi, asimame na haki ya wazazi wake bwana. Watuamiluhum bilhusna, na aishi na familia ya bwana kwa uzuri, awafanyie mambo yaliyokuwa mazuri. Watahuthuhu ala taatihima, na amuhimize mume wake katika kuwatii wazazi wake wawili. Wasilati arhamihi, na kuunganisha kizazi chake mume yule. Watawaddudi liaqaribihi, na atengeneze mahaba na mapenzi kwa familia ya mume wake. Liturudhiya rabbaha, ili amridhishe Mola wake mlezi. Watusida zaujaha watuhmia baitaha, na ili amfanye mume awe na maisha ya furaha ndani ya nyumba, na aweze mwanamke kuihami, kuidhibiti, kuitunza nyumba ya mume wake. Lakini hebu njoo shekhe, haya yapo kwenye familia zetu. Mambo makubwa yanayofanyika ndani ya familia zetu ni wake zetu kutuweka mbali na familia zetu. Hawana haja na familia zile zifike, wala hawana haja na ushirikiano ule wa mume kushirikiana na familia yake, ambapo mwanamke anatakiwa amwangalie mumewe, akiona mbona amekaa mwezi mzima hajampigia baba wala mama simu, wala hajafunga safari kwenda kuangalia familia yake, aweze kumshawishi mume wangu, unaishi vipi? Hawa ndio wazazi ambao wametuzaa, tunahitaji radhi zao, tunahitaji baraka zao, mbona hujakwenda kuangalia familia yako? Naomba Jumapili inayofuata acha shughuli zako, twende tukatembelee familia yako. Hivi ndivyo inavyotakiwa kisheria kwa mwanamke kama huyo. Wayajuzu lilmar'ati, na inafaa kwa huyu mwanamke antatasaddaka min maliha, atoe sadaka kutoka kwenye mali yake yeye mwenyewe, duna idhini zaujiha, basi na ruhusa ya mumewe. Mfano, mke ulomuoa kwao mashallah zipo, na maanisha ya kwamba kuna fedha, kuna uwezo. Akaona familia yako ni hohe hahe, pakavu, hakuna kitu, na yeye kwa uwezo upo, hajakatazwa yule mwanamke kufanya ihsan, kufanya wema, kuifanyia familia ya mume wake. Kama hawana nyumba, ana uwezo akaamua kuijenga nyumba, akawaambia wazazi, nyumba ndiyo hii, naomba muishi, nyinyi ni wazazi wangu. Hajakatazwa. Na wala mume akasema, uoni mimi nitaonekana sina maana bwana, mimi ndo natakiwa mpigane mpaka niwajengee. Utawajengea lini we mshahara wako 15,000? Wakati mwanamke kwao kuna uwezo, wasaidiwa wewe, kisha waleta mambo ya ajabu ajabu. Mwanamke kama uwezo anao katika ihsan, katika wema,
Anatakiwa afanyie familia ya mume wake, wajengee nyumba, wafungulie biashara, angalau zitapungua pia zile safari saa zote kuja kwa mwana wao, baba tusaidie kitu, baba tusaidie kitu. Kwa sababu kumsaidia mtu kumtoa kwenye matatizo sio kila siku akija umpe 200, umpe 200. Mtafutie kitu ambacho kitafanya zitoke pesa, asikuombe pesa. Wa hadha madhhabu aljumhur, haya ni madhehebu ya maulamaa wote. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq Libni Nujaimi, kitabu nambari 7 ukurasa ni wa 14. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Muhtaj Libni Hajar al-Haytami, kitabu nambari 5 ukurasa 169. Nenda kwenye kitabu Al-Furuu Libni Muflih, kitabu nambari 7 ukurasa ni wa 18. Wadalilu ala dhalik, dalili juu ya hilo, an Zainaba, kutoka kwa Zainab imraati Abdillah radhiyallahu anha qalat, ambaye ni mke wa Abdillah, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema kuntu fil masjidi, nilikuwa nipo msikitini. Faraaitu nabiya sallallahu alayhi wasallam, nikamuona Mtume rehma na amani zimshukie yeye. Faqala, Mtume akasema, tasaddaqna, nyinyi wanawake toweni sadaka, walau min huliyikunna, hata kama sadaka hizo ni za vipuli vyenu mnavyovaa, toweni sadaka kwa ajili ya Allah. Mtume anawaambia wanawake hao. Hadithi hii ni sahihi, imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1466, Muslim kaipokea kwa nambari 1000. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili katika hadithi hii. Amarahunna bisadaqa, Mtume aliwaamrisha wanawake hao watoe sadaka. Walam yashtarit fi dhalika idhna zauji, wala hakuweka sharti katika hilo wanawake wale sharti kutoa sadaka eti waombe ruhusa kwa waume zao. Mtume hakuweka sharti hilo. Kwa hiyo kama mwanamke yuko na uwezo, yuko na fedha na anahitaji kuisaidia familia ya mume wake, anatakiwa asaidie. Hata mume akasema bwana utandharaulisha mimi, hakuna kitu kama hicho. Mwambie hapana, wale pia ni wazazi wangu, ninajihisi vibaya tunapokwenda kuisalimia familia yako, alafu tunakwenda kulala mahala ambapo sio pazuri. Hapana, lazima niijengee nyumba, niipe makazi aliyokuwa bora. Unasaidiwa shekhe, saidika ndugu yangu. Maneno haya ndugu yangu utayapata kwenye Sharhu Sahihi al-Bukhari Libni Battal ukurasa 108, lakini ni kitabu nambari 7.